Wabarakatuh. Ni kwamba katika mikutano ya Kiislamu ni vyema maulama wamepasisha wakasema ni jambo mustahabu kutanguliza maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni vizuri Waislamu tuitangaze Qur'an kwa sababu ndio ina kila kitu katika maisha yetu yote hapa duniani na vile mpaka tutarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wattini waz-zaytuni wa turi sinin wa hadhal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Wattini waz-zaytuni wa turi sinin wa hadhal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Thumma radadnahu asfala safilin. Wattini waz-zaytuni wa turi sinin wa hadhal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Wattini waz-zaytuni wa turi sinin wa hadhal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Thumma radadnahu asfala safilin ila alladhina amanu wa amilu salihat. Ila alladhina amanu wa amilu salihat falahum ajrun ghayru mamnun. Fama yukadhibuka ba'du biddin. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Sadaqallahu al-azim. Naam, hiyo ni Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio amesema dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Ni kitabu cha Allah, hakina shaka ndani yake, na ni ongofu kwa cha Mungu. Waislamu, kulingana na programe za leo, kwanza tuna wageni Al Huda TV na wale ndugu zetu ambao tuko nao mara kwa mara, Mwenyezi Mungu awalipe, Almutahabuna fillah. Tumekuja kuogelea katika visiwa vya peponi na kutembelea mabustani yake na kula matunda yake. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala jinsi alivyotukutanisha hapa. Allahu Akbar. Tunamuomba atukutanishe katika pepo ya Firdaus. Waislamu, dakika 10 za mwanzo tunakumbushana machache kati ya mengi, halafu tutachukua dakika zingine 10. Ningelipenda tupate sadaka ya maandalizi ya haya mambo yetu. Leo ningependa nitaje na pesa kama itawezekana. Waislamu, wallahi tunaweza tukazipata tukiamua.
Katika Uislamu Mwenyezi Mungu hatizami wingi. Mwenyezi Mungu anatizama ucha Mungu. Nitakuombeni leo, tuko na Al-Huda, tuko na kundi la kheri, tuko na Almutahabuna fillah. Tupate pesa 300,000. Tupate pesa 300,000. Hizi pesa 300,000 hatakuja dakika 10 bwana akili azikusanye. Na nitakuombeni ndugu zangu, dakika 10 zikiisha, kama pesa hazikuenea, tunaendelea na mengine. Tutafika tunafanya harakati za kugawa, alafu baada ya kugawa atakuja mgeni wetu rasmi Bwana Hamza Mahane, na yeye dakika 10 aongee na haya makundi yetu insha Allah, alafu tuombe dua insha Allah. Ndio programu ya leo. Mimi nilikuwa napenda niongee mada ya leo, titre yake inaitwa akhlaq, maana yake tabia. Waislamu tumetokwa na tabia. Waislamu tabia zimefeli, tabia zimeharibika. Tena haingoji hata mtoto maskini, eti mtoto mdogo, hata watu wazima tumefeli katika njia ya tabia. Na tabia Waislamu ndo dunia, na tabia Waislamu ndo akhera. Ukiwa na tabia nzuri duniani utaishi na watu vizuri, watakupenda, kinyume na kuwa tajiri. Na ukiwa na tabia nzuri, Mwenyezi Mungu atakupokea kwa usalama, bimaana utakuwa umeishi vizuri katika maisha haya ya dunia kwa usalama na mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Allah anasema hakika wewe Muhammad una tabia juu ya tabia njema. Allah anasema mtume wake Muhammad ana tabia juu ya tabia njema. Na ni kweli mtume ameishi na watu vizuri, ameishi na Mayahudi, ameishi na wale Manaswara. Wallahi hakuna hata siku moja wamemtoa kwa kasoro eti mtume Muhammad amefanya hivi, amemtukana mtu, amempiga mtu, amemdhulumu mtu. Na mimi mpaka kuongea haya Waislamu, mtume wetu Muhammad ndo kigezo chetu sisi, ndo mtume wetu. Allah anasema wama yuntiku anil hawa in huwa illa wahyin yuha. Alikuwa hasemi maneno kulingana na matamanivu ya nafsi yake, isipokuwa ni ufunuo kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah akaendelea kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hakika yo Muhammad ni rehma kwa walimwengu wote. Sasa tabia za Muhammad na tabia zetu leo Waislamu wasemaje? Wallahi masikitiko, mpaka wanadini na kusudia viongozi wa madini, mashehe wanakuwa na wenyewe wanatupiana makombora, na wenyewe wanakuwa kauli zake sio nzuri kwa wanachoni wenzao, walimu kauli yao sio nzuri kwa walimu wenzao. Naambie kama mashehe, kama walimu kauli zao sio nzuri, tabia zao sio njema, maamuma watakuwa aje ndugu zangu? Maamuma watakuwa aje ndugu zangu, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala? Nikizani mnayashuhudia wenyewe makindano, malumbano katika media, katika misikiti. Sasa hiyo misikiti, wakati mashehe watakuwa hivyo, waimamu watakuwa hivyo, walimu watakuwa hivyo, maamuma atakuwa aje na wakati yeye ndo anawafuata wale kuwasikiliza? Ndio maana nikapenda Waislamu tuongelee tabia. Na tabia Waislamu moja kwa moja tunaenda mpaka kwenye wazazi. Allah anatuambia a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa amru shura bainahum. Allah anatuambia tufanye vikao baina yetu.
Mikutano. Hebu nambieni, tuongee ukweli Waislamu. Nani mzazi anakaaga na mke wake na watoto wanafanya shura? Siwezi kusema hawako moja kwa moja. Wallahi mfamilia 1000 unaweza kukutana familia 5 labda. Wallahi familia 5. Mtafanya shura aje mume akiingia anakuwa simba? Mtafanya shura aje mke kuna saa akikupokea anakupokea kwa matusi? Umekuwa wapi saa hizi we? Umeshaanza kuharibika kulinafikia we. Mtafanya shura aje watoto wakati hamkuwalea salama? Ndugu zangu, watoto hamkuwalea Kiislamu, watoto mmewalea labda pengine ni kula tu, wamekula basi, Mnawekea television basi, ndo maisha hayo Sheikh. Hakuna maisha ya dini, hakuna maisha ya hivi na maisha ya vile. Ndio maana Waislamu tabia zimekuwa mbovu, na midhali tuna tabia mbovu, hii dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hatutoijua. Hii dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatutoifata kisawasawa waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabia leo, tizama estime au fanya estimation ya ndoa. Ndoa ikifanya mwaka, basi miezi mitatu sita, huku nyuma palikuwa migogoro ya ajabu mingi, walikuwa wanasikia haya kuachana, mwaka wanaachana. Zingine miezi mitatu, leo miezi 6, inaonekana hapakuwa shura ya kuwalea watoto zao wa wanawake au za kuwalea hao watoto zao wanaume. Tabia. Waislamu tukiifata Qur'an, tukafata mwenendo wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tutaishi vizuri. Na ndio maana kutokana na tabia zetu mbovu, Mwenyezi Mungu hatii baraka mpaka katika maisha yetu, hatii baraka mpaka katika familia zetu, hatii baraka mpaka katika kila kitu chetu chote. Tunaishi Uislamu wa adaada, Uislamu wa kuiga makafiri, Uislamu wa kuiga watu wa magharibi, lakini Uislamu wa kumuiga Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama hakuna Waislamu. Mtume anasema buithtum liutammima almakarimi alakhlaq, mi Muhammad nimekuja kutimiza tabia iliyokuwa njema. Huyu ndo Muhammad Waislamu. Ukifuata programu ya Muhammad utalia, ndugu zangu Waislamu. Kisa maarufu mnakijua, mtu anakuja anatia vinyesi mbele ya mlango wake, anatia miba, anatia vikaya, anatia utumbo tumbo wa nguruwe, utumbo tumbo wa ngamia. Samahani kwa hilo ndugu zangu, limenitoka tu. Utumbo tumbo wa ngamia ili vimnukie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini anakuja anatoa, anakuja anatoa, kiasi ya mara ngapi anatoa. Ule jamaa akaumwa, mtume mguu mosi mguu pili akaenda kumtazama. Sikia neno ambalo alimwambia, akamwambia, vipi, mbona haonekani? Mbona unikosesha ibada yangu, thawabu zangu? Ule Myahudi anaanza kulia, unamfanyia mama chafu, namfanyia madhila, namfanyia mabaya kama vile yale. Ananambia haoni ibada yake. Mtume akamwambia hadithi, akamwambia kauli yake, immatatul adha sadaqa, ukiondoa maudhi, maudhi barabarani, maudhi mbele ya milango ya watu, Mwenyezi Mungu anakuandikia sadaka. Ule bwana sikia Waislamu akafika anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hii ndio tabia ya mtume wetu Muhammad. Mtume panakuja watu wa Taif, aenda kuwalingania, kuhamasisha katika Uislamu, wanampiga mpaka damu zinatoka miguu, viato vinaroa damu. Sheikh, Mwenyezi Mungu anachukia, anatumana malaika waangamizaji wale wa kuchimbua chemchemu za ardhi ziwameze mavidudu yale makali makali. Mtume anamwambia Jibril, mwambie Allah asileti hivyo vitu, hawa wanayafanya yale wasioyajua, wanayafanya yale wasioyajua. Huenda katika migongo yao patatoka watu watakuja kuinusuru dini ya nani? Dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni kweli katika riwaya akazaliwa mtu anaitwa Umar ibn Abdul Aziz. Historia yake ni nzito sana Waislamu. Akaja kutangaza Uislamu, akasahihisha Waislamu, akapenda Waislamu, wale maskini akatoka katika umaskini, makafiri wale Mafakiri akatoka katika ufakiri, kila mtu wallahi akawa vizuri katika Uislamu. Mpaka inafikia mtu anapelekewa zaka anakataa, sadaka anakataa, mimi niko vizuri, mpelekee ule, mpelekee ule, upeleke kwa ule, sisi tuko vizuri. Alikuwa mwadilifu Umar ibn Abdul Aziz kwa zile tumbo ambazo zilimpiga Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume anasema, anajigamba, anasema adabani rabbi fa ahsana taadibi, ameniadibisha Mola wangu adabu iliyokuwa nzuri. Leo Waislamu, mzazi wa kiume kwa mke wake, ukisikia maneno anamtukana mke wake, kwa mama yake, kwa familia yake, wallahi mwanamke anavumilia. Na leo wanawake wameshakuwa werevu na wenyewe wanakuwa wanarudisha makombora. Maisha yanakuwa hivyo vurugeni mpaka inakuwa tafrani Waislamu. Hata ndoa zilizokutwa Sheikh. Hii yote Waislamu naongelea nini? Tabia. Nenda katika vilio vyetu Waislamu, vilio vyetu Waislamu. Imekuwa ni tabia mbovu Waislamu. Tabia mbovu Waislamu. Mtu anafariki watu hawana habari maskini. Utafikiria hawajui cha kinaendelea. Wako mhistoria, wako mvyakula, wako vitu vinavyowezekana. Njoo sasa katika hizo harusi zetu sasa. Katika hizo ndo harusi, ndoa zetu. Ni balaa Waislamu. Balaa, hamna heshima, hamna adabu. Nenda sasa katika vile vitu vya hawa ndugu zetu wengine. Hawa ndugu zetu wengine Sheikh, utafikiri wenyewe ndio wameteremshiwa Qur'an. Utafikiri wenyewe ndio walifanyiwa jambo la kheri katika maisha haya ya dunia. Kumbe Waislamu ndo sisi wenye tabia, tuwe na tabia nzuri. Allah anasema inna dina inda Allahi alislam, hakika dini bora, dini tukufu, dini ya haki ni dini ya Uislamu. Waislamu, namalizia kwa kisa cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kingine, mtume wetu anakutana na bibi kizee, iko na furushi lake, iko na begi lake, anaenda nyumbani kwake. Mtume anamwambia njoo nikusaidie mama yangu. Akachukua, nisaidie mwanangu. Akamchukua ile begi akaenda analibeba. Ule binti kizee, ule bi mkubwa anaenda anamshambulia mtume wetu Muhammad. Hamjui kama ndio yeye. Nasikia pana mtoto amezuka iko hapa. Kwanza wanasema ni mchawi, dini yake ni ya mashetani, dini yake ni ya majini, anataka kututoa katika mila zetu sisi, na ni katoto kadogo kajinga kapumbafu. Mtume anaenda anabeba lile begi lake, tuseme kwa leo shangazi kaja yake. Mtume anambebea, ndio hivyo bana bibi, nini kuwa na subra nini? Hapana, mtoto hana adabu, amezuka. Mtume anafika mpaka kwake na lile begi lake anatua, anamwambia bi mkubwa, unamjua Muhammad? Asintamjua je, pumbafu mjinga. Anamwambia ana Muhammad ibn Abdullah, mimi ndo Muhammad mtoto wa Abdullah. Mama anaanza kuhangaika, anatetemeka, machozi yanamtoka, anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tabia njema mama zangu. Leo mama uko mwarakati hapa, tusidanganyani, mama au baba uko mwarakati, binti yako iko wapi? Pako wazee hao hapa makundi leo wana miaka 20 wako makundi, hatujaonaga watoto hapa. Wa vijana wako wapi? Maana mnakuja kwa vitu vya watoto wenu hawataki. Na hiyo mitoto hiyo mitoto hiyo baadaye inakukaba, watu wote iko wapi? Mleo utakula nini? Kwambia leo ni vijumba na maharage, nyaje? Kwa nini? Mshasikia? Ndio mitoto ya kileo ile. Vijana, sio vijana, ni vijini Waislamu. Watu tuombeane dua Waislamu. Tabia ni jambo nzuri sana. Ukiwa hauna tabia, dunia imekupeleka. Tabia ndo Uislamu. Tabia ndo Uislamu na tabia ndo utu waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhlaq ndo ilikuwa mada yangu waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nitakuombeni kulingana tuna ugeni, masaa ya taa yakienda, Waislamu tuvumilie kwa sababu ni ibada mara moja kwa wiki. Mara moja kwa wiki hii ibada, mjikoncentrate katika ibada. Kama umekuja hapa kiadaada basi umekosa ibada, lakini ukija hapa kwa ajili ya ibada, wallahi utapata nyumba peponi, mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atubariki, atujalie tuwe na tabia njema sisi wanaume na wanawake pia, watoto zetu mabinti na vijana wawe na tabia nzuri, na sisi tuwalee katika dini ya Kiislamu ili maisha yawe mazuri.
Al Huda, mwongozo wa jamii.